Asante, naitwa Edson Chongolo, ni mkuu wa kampasi ya Chuo cha Uhasibu Arusha, tawi la Babati, na leo tulikuwa tunaadhimisha au tuna event inaitwa Careers Day. Careers Day ni tukio ambalo wanafunzi wanaonesha kile walichojifunza kwa vitendo, wanaonesha skills mbalimbali kwa kile ambacho wamefundishwa na wanaonesha kwa waajiri watarajiwa pamoja na jamii inayozunguka chuo. Kwa hiyo ndio lengo mahususi la kufanya event hii ya leo.
Ni kwa mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza tunaifanya event hii kwa tawi la Babati. Imekuwa ikifanyika kwa tawi letu kuu Arusha, lakini kwa Babati ni mara ya kwanza na tunashukuru imeenda vizuri na imefanyika kwa ufanisi mkubwa.
Kwa uwezo wa vijana, pengine wewe kama mkuu wa chuo umeridhishwa?
Kwa kweli wameonyesha ujuzi na uwezo mkubwa sana kwa zile project walizozifanya za artificial intelligence kwenye kutengeneza hesabu, kwenye forecasting, budgeting modes na inventory programs mbalimbali walizozionyesha. Kwa kweli mimi nimeridhishwa sana na kile kilichofanyika.
Jamii inakwenda kunufaika vipi na hiki ambacho wamekifanya wanafunzi?
Jamii inanufaika kwa kurahisishiwa namna ya kuendesha biashara au kufanya kuleta faida kwenye biashara zao. Kwa mfano, kulikuwa na project ya inventory management ambayo inamsaidia mfanyabiashara kuweza kujua namna gani ya kumanage inventory alionayo, vifaa alivyonavyo, namna gani ya kuviagiza kabla havijaisha store, namna gani ya kuhakikisha kwamba anavyo wakati wote bila kuifika wakati ambapo bidhaa zinakuwa zimeisha na yeye hakuwa anajua.
Kuna changamoto ya ajira, pengine hiki itakuwa ni msaada.
Ni msaada mkubwa sana kwa vijana wanapotokea hapa, kwa sababu moja ya lengo la hiki tunachokifanya ni kuwajengea confidence kwamba wanaweza kufanya hata wasipoajiriwa, na ndio tumekuja na tukio hili ambalo tumelifanya leo.
Tumeona pia mmewakutanisha na waajiri kwa maana kwamba taasisi mbalimbali za kifedha. Pengine sasa watarajie nini kutoka hapa hao wanafunzi ambao wanamaliza, lakini pia wale ambao ni waajiri watarajie nini sasa kwa mantiki ya kupata faida za baadaye?
Kitu cha kwanza watarajie kwamba kile wanachokitafuta au kile wanachokihitaji kwenye kufanikisha majukumu yao ya kila siku hakipatikani mbali, kipo hapa hapa karibu, badala ya kufikiria miji mikubwa kama Arusha, Dar es Salaam au Dodoma, wanaweza kukipata hapa hapa Babati. Na cha pili ni kwamba kwa kile walichokiona kwa wanafunzi, walicho demonstrate kinawajengea confidence kwamba aha, kumbe tunapohitaji taaluma fulani au skill fulani tunaweza tukaipata hapa karibu. Na ninashukuru kwamba tumekuwa tukishirikiana sana, hasa wanafunzi wanapohitaji mafunzo kwa vitendo, field attachments, wamekuwa wakitusaidia sana kuwachukua, kitu ambacho sio kawaida sana kwa banks kuchukua wanafunzi, lakini banks zote tulizonazo hapa mjini zinachukua wanafunzi. Mafanikio, jambo la kwanza kabisa ni kwamba kwa kuwepo kwetu hapa na wanafunzi wanaokuja kusoma hapa si wengi wanaotoka hapa Babati, wengi wamekuwa wakitoka nje ya mkoa wa Manyara. Lakini kwa bahati nzuri niseme tu ninafurahi kwa sababu ninao wengi ambao wanabaki hapa mjini aidha kwa kujiajiri au kwa kuajiriwa na taasisi zilizopo hapa mjini au wafanyabiashara mbalimbali. Nilitoa mfano wa mfanyabiashara mmoja mkubwa sana hapa mjini ambaye aliniomba mwanafunzi mmoja aliyemaliza diploma ya uhasibu, na baada ya mwaka mmoja akaja akaniambia, kwa kweli nikiri, sikuwahi kujua kwamba nilikuwa nahitaji mtu aliyesoma kwenye biashara yangu, na anasema nimefanya vitu vikubwa sana tangu huyu kijana nimemwajiri. Kwa hiyo kwangu mimi inanipa faraja sana kuona kwamba products tunazozitoa zinatumika na zinaleta faida.
Nini wito wako ama ombi lako kwa wale ambao labda walipenda kupata professional ya kihasibu kwa wale
Nawakaribisha sana Chuo cha Uhasibu Arusha, hasa kwenye tawi letu la Babati. Na hapa tulipo ni padogo, lakini kuanzia mwezi wa 10 tunahamia kwenye majengo yetu mapya Wang'warai. Ni majengo ya kisasa makubwa yenye nafasi kubwa, na tunatarajia kuongeza kozi nyingi zaidi mpaka kozi za ufundi baadaye. Na kwa hiyo tunawakaribisha waje watujaribu waone, na hata kwa kozi fupi fupi za uendeshaji wa biashara wanakaribishwa sana.